Kama wewe ni mtu wa kufuatilia matukio ambayo yanatokea katika taifa letu la Tanzania, hata nje pia ya Tanzania, basi nikwambie hapa nchini mwaka 2017 lilitokea tukio ambalo kwa namna moja ama nyingine liliwagusa watu wengi kwa namna ya pekee, kila mmoja kwa staili yake. Lilikuwa ni tukio ambalo lilitokea siku ya Nyerere Day, ambapo mwanadada Flora pamoja na mpenzi wake walikuwa wametoka kufunga ndoa, wakapata ajali. Lakini ukiachia tu hiyo story nayokupa, nikurudishe pia nyuma kuhusiana na Flora. Flora ambaye unamuona hapa, yeye ni mlemavu wa miguu, lakini anao ushuhuda mpaka akafikia kupona na anatembea. Haya yote unayapata katika stori hii ambayo nakuletea muda huu hapa, nikiwa niko naye dada Flora. Mambo dada Flora?
Safi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pole kwa yote ambayo yamekusibu.
Asante sana.
Na unaweza ukatuhadisia labda, tukiachana kwanza kuongelea swala la ndoa, unaweza ukatuhadisia kuhusiana na ishu yako wewe ya ulemavu wa miguu?
Kwanza niseme nilizaliwa 92. 99 nilikuwa na umri wa miaka 8, niliparalyze mguu mmoja wa kushoto. Kwa hiyo baadaye wazazi wangu walikuwa ni hawakuwa na uwezo wa kunipeleka hospitali. Kwa hiyo nikakaa ndani muda mrefu sana. Baadaye mguu ule ukaparalyze kabisa ukapoa. Baada ya miezi kadhaa wakanipeleka hospitali. Hiyo ilikuwa 99. Nilipelekwa mpaka KCMC. KCMC walichonipa walinipa gongo moja kunisupport kwa sababu mguu ulikuwa haufanyi kazi kabisa. 2002 mguu mwingine tena ukaniuma nikiwa ka darasa la pili. Kwa hiyo nikapelekwa tena hospitali na nini, kila wakinipima hakuna ugonjwa. Wakanipa gongo, nikaa natumia sasa magongo mawili. 2002 hiyo, 2003 nikapewa wheelchair. Nikaa natumia wheelchair. Niko kashule, wenzangu wananisukuma na kale kabaiskeli kwa sababu miguu yangu yote kutoka kwenye nyonga kwenda chini haifanyi kazi kabisa. Kama nasogeza nasogeza na mkono. 2004 uti wa mgongo ukaniuma tena. Ulikuwa umenyooka tu vizuri. Kwa hiyo ule uti wa mgongo ukaniuma, ukaniuma. Kila akinipeleka hospitali kunipima hakuna ugonjwa. Ule ikafika mgongo ukajikunja. Kama unavyoona sasa hivi. 2005 nikiwa sasa ni mwaka wa 7 tangu nipate ulemavu. Siku moja ilikuwa siku ya Jumapili, tumetoka kanisani na wenzangu, mimi nilikuwa boarding. Kwa hiyo ninavyoenda kanisani naenda na wenzangu, nilikuwa mtoto ambaye napendwa na watoto wenzangu. Kwa hiyo nilikuwa na marafiki wengi. Siku moja tumetoka kanisani, tukaona tangazo la mkutano wa Injili. Wamesema tangazo tangazo, kutakuwa na mkutano wa Injili. Kabla ya yote mimi ni mzaliwa wa Manyara. Ehe, na naishi wilaya Hanang. Kwa hiyo nilikuwa wameandika wakati huo shule sasa nasoma Katesh A. Kwa hiyo wakasema wa mkutano utafanyika katika uwanja wa shule yetu. Kusoma lile tangazo nikaambia wenzangu, mnajua Yesu anaponya. Siku ya mkutano nitaacha magongo na baiskeli. Mungu ataniponya kama alivyowaponya wengine kwenye Biblia. Wakasema inawezekana. Nikasema yes, inawezekana kwa sababu Mungu wetu ndo aliyetuumba sisi. Sasa kutoka wakati ule nikaanza kusubiria ule mkutano kwa hamu. Ndani yangu nikabeba ule kwamba aha, siku ya mkutano napokea uponyaji. Kwa hiyo nikawa natamani ule mkutano hata uwe kesho. Siku ya mkutano nikamwambia wenzangu nipelekeni kwenye mkutano, naenda kupokea uponyaji. Kweli nikasema yes. Tukaenda kwenye mkutano. Kwa hiyo tulipofika kwenye ule mkutano watu walikuwa maelfu. Unajua maelfu. Alikuwa huyo mhubiri alikuwa anaitwa Michael Alvin, alikuwa ametokea Sweden. Kwa hiyo wakati tulipofika sikupata ile opportunity ya kusogea hapa mbele angalau niwe karibu na kajukwaa ili wakati wa maombezi iwe rahisi. Kwa hiyo mimi nilikuwa huko nyuma sana, mbali sana. Wenzangu wakasema sasa Flora itakuwaje? Utaombewaje? Nikasema msiogope. Mkono wa Mungu sio mfupi, hapa hapa Mungu atafanya. Tukasubiri muda wa maombezi. Wakati niko kwenye ka wheelchair nimekaa. Ulipofika kwenye saa 12 Ikafika wakati wa maombezi, yule mtumishi, watu wagonjwa tayari pale mbele walikuwa wengi, vipofu, walemavu walikuwa wamejaa pale mbele, isipokuwa mimi tu ndio niko huko mwisho kabisa. Kwa hiyo yule mtumishi akasema, kama uko mbali na unaumwa sehemu yoyote, weka mkono wako kwenye sehemu inayokuuma. Mimi sio kwamba naumwa, yani mimi ni mlemavu kabisa. Nikaweka mikono yangu kwenye miguu yangu, nikamwambia Mungu ndani yangu sasa, Mungu, naomba ujitwalie utukufu katikati ya huu umati wa watu, ili watu wajue wewe upo. Sasa wakati naendelea kutafakari hilo, ghafla kitu kama radi ilinipiga, yaani mwanga ajabu papa. Nilikuwa nimefumba macho, ikabidi nifumbue. Sasa kuna nini? Ila nasema kuna nini? Yaani nikajibia, mbona miguu yangu ina nguvu? Nikasimama katika ile wheelchair. Yaani ile nasimama, yaani wenzangu watu wanashangaa kuna nini? Nikasimama, nikasema nimepona, piga kelele. Ikabidi wenzangu waanze kupiga kelele, jamani, amepona, amepona, na mimi nasema nimepona. Kwa hiyo ikabidi yule mhubiri wa kule mbele aulize, hapo kuna nini, mbona mnapiga kelele? Wenzangu sasa ni sio wenzangu tu, ni watu wengi wanapiga kelele, sema kuna mtu ameponywa, sema aje huku mbele. Nikaanza kutembea kama mtoto mdogo anajifunza kutembea, yani huku nalia, nasema nimepona, nimepona. Kwa hiyo ndo ikawa mwanzo wangu, sikurudia magongo wala baiskeli. Ilikuwa 2005 tarehe 22 mwezi wa 11.
Hilo ni swaibu la kwanza naweza nikasema ambalo alikutana nalo dada Flora, lakini baadaye akaja akapokea uponyaji. Hilo tunaweza tukasema lilikuwa limepita. Naam. Sasa tunaenda kwenye sehemu ya pili ya kile ambacho dada Flora anaendelea kushuhudia mbele yetu. Mbele yako wewe ambaye unatazama Ayo TV, mbele yako wewe ambaye umesubscribe katika channel yetu ya YouTube, wewe ambaye umepakua application ya Millard Ayo. Dada Flora, tuelezee kwanza wewe na mchumba wako ambaye mlikuja kufunga ndoa, mlikutana wapi?
Tulikutana kanisani.
Mlikutana kanisani ukiwa umeshapona?
Ya, nikiwa nimeshapona.
Unaweza ukatuelezea labda alikuwa ni mtu wa aina gani?
Ni mume wangu ni mtu ambaye ni sio mwongeaji, ni mpole, lakini ni msiri sana. Ya, ni msiri sana. Ni mtu mwenye upendo sana. Ya.
Na labda wakati labda utuhadisie sasa tukio siku ambayo mnaenda kufunga ndoa. Hiyo siku ilikuwaje kuanzia usiku wake mpaka inapotokea ajali?
Ninachokumbuka siku ya send off ya nyumbani kwetu, usiku niliota ndoto. Nikiwa nimelala mimi na wifi yangu na shahidi wangu wa ndoa, yani msimamizi, pamoja na mamangu mlezi. Sasa usiku nimeota ndoto kwamba yani nimepata ajali. Kwa hiyo nikakurupuka usingizini. Mungu wangu. Yule mamangu mlezi akaniuliza kuna nini? Nikamwambia mama, nimeota ndoto. Nimeota ndoto. Kwa hiyo sasa kwa sababu ilikuwa pilika pilika za mchana, hakuna hajaniambia ilikuwaje na nini, na mimi nikalala. Kukakucha. Kulivyokucha kama unavyojua siku ya harusi ni mambo ni mengi, ni tukajiandaa, tukapelekwa saluni, maliza, tukaenda kanisani, tumetoka kanisani tukaenda kutembea tembea, magari kama unavyojua, honi barabarani na nini. Tukafika tukapiga picha, maliza, tukaenda ukumbini, tukamaliza ukumbini, ndo siku hiyo kwa mume wangu ni Babati. Ni Babati sehemu moja ambayo wanaita Duru. Na ndoa ilikofungiwa ni Katesh. Kwa hiyo siku hiyo mume wangu alivyoniambia tunasafiri tunaenda kule Babati, nikamwambia mume wangu, yani mbona mimi sina amani na hii safari? Naomba ufanye wakati wa sasa tunakula. Nikamwambia naomba waombe sisi tubaki. Akasema watakubali? Embu muombe wifi yako wewe, wewe ndio muombe. Labda kwako wewe atakuelewa. Nikamuita wifi yangu, nikamwambia wifi, naomba sisi tubaki. Akasema kwa nini? Sisi tumefuata nini huku? Ni kweli yuko sahihi. Sisi tumefuata maharusi, hamwezi kubaki, gari iko tayari, jiandaeni. Nikaona basi.
Na hapo mlikuwa tayari mshafunga ndoa.
Tayari tumefunga ndoa, tayari ndo sasa watu wanakula, tutawanyike. Sasa ikabidi nikaambia anyway, Haina shida. Nikamwomba nikabadilishe shela, nitoe shela sasa nivae nguo za kawaida. Basi wakanichukua nikaenda kubadilisha shela, nikarudi. Tulivyorudi kulikuwa na magari mawili, Haisi pamoja na Noah. Kwa hiyo sisi tukaambiwa nyie maharusi pandeni kwenye Noah. Kwa hiyo kupanda akasema kaeni hapa siti ya mbele. Kwa hiyo tukaanza safari, alikuwa amekaa dereva, akakaa mtoto wa dereva aliyehitimu standard 7, nikakaa mimi, akakaa mume wangu. Safari ikaanza, tukasali, tukamaliza, tukaanza safari. Lakini kwenye gari naambia mume wangu nimekosa amani, sijui kwa nini. Akaniambia jitahidi, jitahidi kutafuta amani ya moyo. Nikamwambia sina amani kabisa. Basi tukaendelea kutembea, tulianza safari kwenye saa 3 kasoro na hisi. Tukatembea sehemu ambayo sasa tunafika, ilitakiwa tuko kushoto, takiwa tuingie kulia. Kwa ile tumefika kushoto, tunaingia hivi kulia. Nilichosikia ni kishindo kikubwa. Nilisikia kishindo cha paa. Nikapoteza fahamu. Katika ulimwengu fulani, ulimwengu fulani kama gari inazunguruka, inazunguruka, inazunguruka. Na kumbe ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo nilivyopata, yani sikuchukua muda mrefu, nikapata fahamu. Nilipopata fahamu nikajikuta mimi na sujudu. Yani kama mtu anayesujudu. Huu mkono huu nimeuingiza kwenye steering nimeulalia. Huu mkono nimeulalia. Alafu mguu mmoja nimeunyosha, mguu mmoja nimeukunja. Kwa staili, yani kupata tu fahamu cha kwanza, nikasema Mungu usiruhusu tufe. Naomba utupe neema nyingine tena ya kuishi. Kwa hiyo ile mimi naomba hivi, mume wangu naye ni kama mtu aliyetoka usingizi, kuna nini? Nikamwambia ni ajali, ila usiogope, hatutakufa bali tutaishi. Akasema watu wote kwenye gari ilikuwa kimya isipokuwa mtu mmoja tu, mwanaume alikuwa anaugulia maumivu. Nikamuuliza yule ni nani? Kwa hiyo Mungu alikuwa mwema. Vichwa vyetu vilikuwa karibu karibu, kiasi kwamba ambapo mimi nikitikisa tu kichwa hivi mnamuumiza mume wangu. Mume wangu akitikisa kichwa ananiumiza mimi. Kwa hiyo unatulia hivyo hivyo ili usimuumize mwenzako. Kama unavyoniona huku nimechana. Kwa hiyo vyuma vile vilikuwa vimenikamatia hivi kwenye pua, kama ukiniangalia nimekamatiwa hivi. Sasa nchi yote ilikuwa kimya. Hiyo ilikuwa kwenye saa 3 za usiku. Kwa hiyo nchi yote ilikuwa kimya. Kumbuka ile haisi tuliokuwa nayo ilikuwa mbele. Kwa hiyo yenyewe haijui kinachoendelea huku nyuma. Yenyewe imeshafikisha watu nyumbani. Kwa sababu kutoka pale tulipopata ajali mpaka nyumbani ambapo tunatakiwa twende kama haizidi dakika 7 au 8. Yaani tumeshafika. Kwa hiyo yani ile gari imetoka kule ndio inarudi tena inatukuta sisi tumepata ajali. Wakaanza kupiga simu, jamani. Unajua kule ndani unasikia kila kitu. Isipokuwa wewe wa ndani ukiomba msaada au ukifanyaje usikiki kule nje. Isipokuwa watu wa kule nje wakiongea, sisi wa ndani tunasikia. Kwa hiyo wakaendelea kufanya, watu wamejaa, wanafanya namna ya kutusaidia kishindikana, kwa sababu sisi tulikuwa kwenye Noah, Noah yetu ilikuwa imeingia kwenye mtaro. Kichwa cha Noah yetu ambayo sisi tumekaa imeingia kwenye mtaro. Alafu kichwa cha semi trailer imelalia juu ya Noah yetu. Kwa maana hiyo ikawa ngumu kutuokoa. Wakajaribu kuvuta gari yetu. Kwa hiyo wakawa wanazidi, yani gari ile inazidi kutukandamiza, ile semi trailer inazidi kutukandamiza. Nasema Mungu ndo tunakufa, tusaidie. Wakasema jamani haiwezekani. Nikasema oh, asante Yesu. Yaani siamini. Ikaendelea mpaka saa 5 hatujaokolewa. Ikaendelea mpaka saa 6 za usiku hatujaokolewa. Baada hapo wakawaza, wakasema sasa tufanye nini? Unajua mipango yao ya nje sisi tunasikia. Tufanye nini sasa? Wakasema itabidi tutumie shoka. Kwa hiyo wanakata gari na shoka, wakikubahatisha wanakuvuta.
Pole.
Asante. Kwa hiyo hiyo process ikaendelea mpaka saa 7 bado hatujaokolewa. Wakati wa kule nje wanasema jamani, maharusi waangalieni, kwa sababu ile gari ilikuwa imebeba inasemekana mashudu. Kwa hiyo wakasema angalieni kwenye mashudu. Kwa hiyo natamani kwa sisi tunasema tuko hapa lakini hawatusikii kule nje.
Pole sana Flora.
Ilipofika saa wakati huo wote kamwambia Mungu, unajua mimi kaka, kwa hali ya kawaida ukiniangalia sio mtu wa kuolewa. Unaona? Kwa watu wasema hata kipindi cha ujana wasema nani atamuoa?
Kwanza atabebaje mimba, atazaaje, atapendwa na nani na nini, yani zile kejeli. Nikamwambia Mungu, umenipa neema ya kuolewa. Na siku tunafunga ndoa, yule mchungaji aliyetufungisha ndoa asema, mnamwona huyu binti, kwa haraka haraka mnasema hawezi kuzaa, lakini mimi nawaambia, Roho Mtakatifu ananiambia huyu binti atazaa mtoto wa kike, ataitwa Debora. Kwa nikamwambia Mungu, ina maana wewe ni mwongo? So umesema wewe uliongea na mtumishi wako kanisani leo kwamba nitazaa mtoto wa kike ataitwa Debora. Sasa kama safari yangu itaishia hapa, wewe utakuwa mwongo. Na hili jambo watu wote wamelisikia waliokuwa kwenye harusi. Yaani kaanza, ikabidi sasa nianze kuzungumza na Mungu. Katika hali ya maombi ikafika mpaka saa 8 za usiku. Saa 8 nikamwambia mume wangu, mume wangu, hebu jaribu kutoa mguu nje, alafu utikise ili watu huku ndani wajue kuna watu. Mume wangu akaniambia, mke wangu, sina namna kabisa. Nikamwambia usiogope. Nikamwambia Mungu, wewe ni Mungu ambaye unaweza kutenda muujiza wowote. Naomba unisaidie, unipe sehemu ya kutoa mguu, nitikise ili watu wajue huku ndani kuna watu. Kaka, kwa imani, yani sijui kama kuna sehemu ya kutoa mguu. Kwa imani nikafanikiwa tu, nikasema natoa mguu kwa imani, hata sijui natoa wapi. Yani hata sijui kama kuna sehemu ya kutoa, nikatoa, nikafanikiwa kutoa mguu, nikautikisa mguu. Kutikisa mguu ndo kasema jamani, huko ndani kuna watu, kuna mtu anatikisa mguu. Wakanisogelea inavyoonekana sasa huko nje, maana akaniambia tikisa tena, natikisa. Huku nasema Yesu, Yesu, Yesu. Nikatikisa, akasema jamani, leteni shoka. Wakaanza kukata gari na shoka, kata gari na shoka, kata. Wakamtoa mume wangu. Kwa hiyo wakati mume wangu anamvuta, akaniambia mke wangu, nitasema huku ndani wewe huu, nitasema uko hai, usiogope mke wangu, nitasema. Kaambia usiogope, usijali, mimi nitakuja, wewe tangulia tu. Basi wakamtoa mume wangu. Namsikia kabisa mume wangu wamemvuta, wamemtoa, wakamwambia, akasema jamani, mko ni mke wangu yuko hai. Wao walijua amepaniki, yani hawaamini kwamba hili jambo kuna mtu ndani kweli. Basi wakaendelea sasa na uokoaji. Wakati wanakata gari, wanakata gari. Sasa kumbuka nimebaki alone. Unajua bora mwe wawili hata mnaweza mka communicate. Sasa nimebaki alone. Lakini sio alone, nimebaki na Yesu. Wakati wanakata gari, wanakata gari, nikashangaa wanasema mpini wa shoka umevunjika. Kama ni wewe utafanyaje? Ungekufa kwa pressure. Nikasema Mungu, haijalishi mpini wa shoka umevunjika, najua mkono wako ulio hodari haujavunjika. Wakasema sasa tufanye nini? Kuna kijiji kule kwetu inaitwa Maskaroda. Wakasema mkachukua Maskaroda. Kwa masikio yangu nasikia boda boda inaenda kutafuta shoka. Wakarudi wakaenda kutafuta shoka. Mimi bado nakiri ushindi tu. Lakini ikafika wakati nikawa nimeanza kuchoka. Nimechoka kwa sababu kumbuka kwanza petroli inanuka, hewa ni nzito, nikaanza kuchoka. Sasa Mungu umesema shukuruni kwa kila jambo. Hata kwa hili ninakushukuru. Mungu umesema shukuruni kwa kila jambo. Hata kwa hili uliloruhusu kwangu mimi nakushukuru. Basi Mungu ni mwema. Ile shoka wakarudi kuchukua shoka, wakakata gari, wakaanza sasa hawakujua wakati ulivyopanda kwenye gari, wifi yangu alinipa mtandio. Ule mtandio ni mweupe. Kwa hiyo nikawa nimejifunika mimi na mume wangu. Kwa hiyo wakati katika zile kurupushani naona ule mtandio ukajizungusha kwenye shingo yangu. Kwa hiyo wakati wamekata gari, wamekata gari, wakaona wanaona kitu cheupe hawanioni mimi. Kwa hiyo wakaanza kuvuta bila kujua uko sehemu gani. Kwa hiyo wakawa wananinyonga. Yaani sasa wananinyonga, sasa Mungu wangu ndo nafika dakika na kufa dakika za mwisho ni no. Nikaanza kulegeza, yani haka kamkono hapa tu ndo kalikuwa ka free. Kwa hiyo nikaanza kulegeza kulegeza kulegeza. Wakatoa ule mtandio. Asante Yesu. Kwa hiyo wakanivuta, wakanivuta. Kumbuka ule mgongo wangu umejikunja hivi. Kwa hiyo ile wananivuta mgongo unazuia. Kwa hiyo na wao hawajui. Kwa hiyo yani ni rahisi sana hata ule mgongo kuvunjika. Nikamwambia Mungu, sasa na huo mikono ilikuwa imetoka, na wafanyia hivi kwamba sasa siwezi kuongea maana nimebanwa hivi. Na wafanyia hivi kwamba mgongo wangu nini? Yani watu wamepaniki, kumbuka wameona maiti, wameona damu. Basi Mungu ni mwema, wakanitoa hapo nikiwa naimba. Wakati huo wimbo simu yangu watu wengi walikuwa wanapiga. Na simu yangu nilikuwa nimesave wimbo wa Christina Shusho. Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are Yesu. Kwa ule wimbo ukawa unanipa moyo, unanipa moyo, sema yes, mimi ni dhahabu katikati ya moto. Hata haijalishi nipo katikati ya uvuli wa mauti, bado mimi nitang'ara tu. Nikaendelea kunani, wakanitoa, wakanikimbiza hospitali nikiwa najitambua. Kwenye ile ajali wakawa wamefariki watu 7.
Tulikuwa 14, walikuwa wakafariki watu saba, yaani akiwemo mama mkwe wangu, wifi zangu wawili na wifi yangu mmoja alifariki na mtoto wake aliyehitimu standard 7. Na kama unakumbuka nikwambia nilikuwa tumekaa mbele, dereva na mtoto wake walifia wote karibu yetu. Kwa kweli Mungu ametutetea.
Poleni sana.
Asante.
Naam. Na katika ajali hiyo hamna mtu ambaye labda alipata madhara labda kuvunjika mguu, yani kati yako wewe na bwana harusi hamna aliyevunjika mguu wala kuumia zaidi ya haya majeraha ambayo mliyopata usoni?
Hakuna kabisa.
Hakuna kabisa.
Yeah.
Na baada ya hapo ilikuwaje? Mliendelea kuwa pamoja?
Kwanza ya tulienda, sio kuendelea tu, ni mume wangu.
Ni mme wako mpaka leo.
Yes.
Naam, hongera sana.
Thank you.
Na pole pia kwa majaribu hayo ambayo umeyapitia na ukatoka.
Asante sana.
Na labda kwa sasa mpaka sasa hivi Flora unajishughulisha na nini?
Mimi mi nipo tu kwa sasa, nina mpango wa kuapply kazi na mpango wangu ni mingi. Kwa hiyo mimi nimesoma.
Umesoma, unaweza ukatuambia umesomea nini au taaluma yako iko wapi?
Nimesomea, nimehitimu Bachelor of Social Work. Yes. Yeah.
Na lakini mpaka sasa hivi bado hujapata kazi.
Bado sijapata kazi.
Kwa kitu gani kinakuingizia kipato kwa kipindi hichi ambacho unatafuta kazi?
Oh, ninajishughulisha, nina mgahawa. Yeah.
Mgahawa kuuza chakula.
Ya kuuza vyakula.
Naam. Lakini pia ulinidokeza kama unaimba.
Yeah, naimba sana.
Naam. Unaweza ukatuhadisia labda safari yako ya uimbaji ikoje, japo kwa ufupi tu, hata kwa mtu mwingine akiwa na wish kutafuta kujua. Tuhadisie safari yako ya uimbaji.
Safari ya uimbaji, mimi tangu utoto wangu napenda kuimba. Na wimbo wangu wa kwanza niliimba nikiwa chuo kule Mbeya, nikiwa nasoma cheti cha maendeleo ya jamii. Mpaka sasa nina video mbili, ambayo video ya kwanza nimeimba wakati bado sijaolewa, lakini video ya pili nimeiandaa ambayo niliimba mimi na mume wangu na mtoto wangu. Yeah.
Naam. Na wimbo unaitwaje na mliufanyia wapi labda?
Oh, ya sasa hivi ya unaitwa Leo ni Siku Njema na tumefanyia Babati.
Na labda kama mtu atakuwa anahitaji kusikia au aupate anafanyaje?
Akishaingia YouTube ataandika Flora Faustine, atakutana na nyimbo zangu.
Flora Faustine.
Faustine, yeah.
Ni stori ya dada Flora. Nadhani umeweza kumsikiliza mwenyewe. Sihitaji kuongezea nyama wala kupunguza lolote katika yale ambayo ameongea. Kwa namna moja ama nyingine, kama umesikiliza kwa makini, basi inaweza ikawa inakutoa machozi. Nadhani pia unamuona jinsi alivyo, na kama yanavyokuambia kuna watu walimdharau wakihisi kwamba hataolewa, wengine wakisema hatopata mtoto, lakini yeye anakuambia sasa ana mtoto na aliolewa, japo jaribu likaingia wakapata ajali ambayo iliua watu 7, lakini yeye pamoja na mmewe wakapona. Umemsikia pia dada Flora anakuambia kikubwa anachokitaka yeye, hahitaji msaada wa hela za kutumiwa. Anatamani sana apate kazi kwa sababu amesoma, ana degree ya social work. Kwa nadhani kwa wale ambao basi mmejaliwa kuwa kwenye nyadhifa mbalimbali ambazo mnaweza mkatoa ajira, ni wakati wa kumwangalia dada Flora kwa namba ambazo yeye ameweza kuzitaja, ili basi kwa namna moja ama nyingine aweze kuendelea. Na swala lake la uimbaji ni kama hivyo, nyimbo zake ziko YouTube, kwa hiyo unaweza ukaendelea kufuatilia. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, director wangu ni Mudi TZA. Endelea kukaa karibu na Ayo TV pamoja na Millard Ayo kupitia platform zetu zote. Jina ni moja tu, Millard Ayo.